Uchaguzi wa viongozi wa vijana unaotarajiwa kufanyika mwezi Julai. Vijana hao wanasema kampeni zinazofanyika kupitia mitandao ya kijamii pekee zinawabagua baadhi ya vijana, hususan wanaoishi na ulemavu pamoja na wale wasioweza kumudu vifaa vya kidijitali. Sasa wanaitaka NYC kuwashirikisha vijana katika maandalizi ya uchaguzi huo ili kuhakikisha kwamba unafanyika kwa njia huru na haki.
Our concerns are based on the need to ensure that the process remains transparent, inclusive, accountable, and representative of all young people across the country. The key concerns raised include inadequate civic education, limited public awareness across all regions and media platforms, lack of inclusivity.
The education they are doing through webinars and Google meetings, and you find that people, youth which are in the village, they may not have gadgets like phone, and they may not access the information.
NYC nataka niwaambie, ni sawa mko na election, lakini mnaacha wapi watu wako na disability? Sisi wenye tuko na disability, mjue hata sisi hupiga kura, mjue hata sisi ni binadamu, mjue hata sisi mchango wetu inahusikana kwa Kenya because this is our country. It doesn't matter the disability. Kuna yule ako blind mahali, kuna yule aski, kuna yule deaf. Sisi msipo tu represent, tutarepresentiwa wapi?
Na taarifa hiyo ya wito wa vijana, mtazamaji wangu, inatupeleka katika awamu yetu ya pili ya mapumziko. Mwenzangu Yoshua Makori anaiandaandaa tayari.